Mimi Senyi Simon Ngaga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pia na ukabidhi fomu mbili za tamko la rasilimali na madeni, na fomu hizi zinatakiwa zijazwe na zirejeshwe kwenye ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ndani ya siku 30. Utajaza mali zako, za mwenza wako na za watoto wako walio chini ya miaka 18.
Kikubwa nitakachowaomba, naomba tuzidi kushirikiana, kwa sababu mimi naamini kabisa katika kushirikiana. Ukiwa mwenyewe huwezi ukafanya kitu chochote, lakini tukifanya kazi kwa umoja, naamini kabisa tutafanya kazi ambayo iko vizuri sana. Ili mkoa wa Mwanza uweze kufanya vizuri, naamini ni wilaya ambazo zipo kwenye mkoa huu inabidi zifanye vizuri. Na mimi kama Senyi siwezi kufanya nikiwa peke yangu. Kwa hiyo kikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tazidi kuwaomba ushirikiano kutoka ngazi zote, viongozi wetu wa dini sitawasahau, kwenye chama sitawasahau, wote tufanye kazi kwa pamoja ili azma ambayo malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais anayategemea basi tuweze kuyafikia.
Kila mtu anastahili kutii mamlaka iliyopo, serikali iliyopo, maana uongozi wote unatoka kwa Mungu. Na wewe kama mmoja ambaye imempendeza Mheshimiwa Rais, ameona katika wananchi tuliopo karibu milioni 55, wewe ndio unaweza ukamsaidia katika eneo la Kwimba. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo, na tuombe tu kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko mbele yako. Leo tumeshuhudia kiapo, ahadi ya uadilifu, na viapo vingi tunaona vinaendana na vile vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo tunatarajia kutoka kwako na ushirikiano mzuri ambao utaupata kutokea ngazi ya mkoa. Wewe kama mwakilishi wa rais umepatiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vitabu ulikuwa unakabidhiwa pale, kimoja kilikuwepo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wewe utakuwa mfano mzuri ambaye unamuelewa Mheshimiwa Rais kwa haraka zaidi. Maana Mheshimiwa Rais unaijua kasi yake, na wewe mwenyewe umejitaja kwamba ni mchezaji mzuri ambaye ulikuwa pembeni, sasa umeona mpira unavyopigwa. Kwa hiyo tutarajia utakuwa unarudisha ile mipira nyuma kwenda mbele tu. Kulikuwa kuna kocha mmoja wa Pamba alikuwa anapenda kusema patarokota penyewe kunyavu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaenda kuokota magoli mengi sana pale Kwimba. Sisi
Kazi yetu ni ngumu, wanaifananisha na kumnyonyoa kuku ambaye ni hai bila kumchinja. Unaweza ukaiona hiyo ilivyo. Lakini kazi yetu pia ni nzito kwa misingi kwamba wanasema, kuna mwanazuoni mmoja aliwahi kuniambia kwamba siku hakimu au jaji anapopokea rushwa, bahati nzuri hapa tumeshuhudia hata matamko ya uadilifu. Ukimwona hakimu au jaji ambaye ameomba na hatimaye kupokea au amepewa rushwa, jua kwamba siku hiyo ameacha kazi. Yaani huwa ameacha tu mpaka aapishwe tena. Nadhani hii itafanyika kwa kila mtu mtumishi wa umma. Sasa kwa sababu alipokea rushwa na akaacha kazi, sasa watu kutokufahamu kwa vile hawafahamu kwamba alishaacha kazi, kwa sababu hizi rushwa zinapokelewa kwenye vificho, sio? Kwa hiyo watu bila kujua kwamba aliacha kazi huwa wanaendelea kwenda kwake kwenye makesi bila kujua kwamba mwenzao alishaacha kazi.
Lakini niseme vile vile katika usimamizi wa maendeleo Kwimba inahitaji msukumo kidogo. Watu wapo, utafanya nao kazi, chama kipo, halmashauri ipo, watendaji wapo, tutakutana huko. Lakini lingine niliseme tena leo, Kwimba nako kuna tatizo la mauaji ya kiushirikina. Yako maeneo mengi, lakini na Kwimba nako tuna matukio hayo, yamepungua sana, lakini lengo letu kama mkoa yasiwepo kabisa. Kwa hiyo nenda kalichukue hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyepita alikuwa na vita vikali dhidi ya uharibifu wa mazingira. Katika kitu alichukiwa sana ni ukataji miti na uchomaji mikaa. Haikatazwi kuchoma mikaa, lazima ichomwe kwa mujibu wa sheria na taratibu, usije ukaenda kulegeza.
Kuna watu yule injinia mimi namjua kwa huruka yake wameshangilia sana, lakini kuna mambo ya msingi alikuwa anayasimamia. Yule bwana kule unywaji na upishi wa gongo alikuwa kama anaumaliza sasa. Ni maeneo ambayo hutakiwi kwenda kulegeza. Utakutana, we ni mzoefu, mimi nakufahamu, mimi nilikutangulia ukuu wa wilaya, lakini ulinikuta, lakini uliacha historia kubwa kule Mbinga ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunakutegemea na ujenge mshikamano mkubwa sana katika wilaya. Lakini kujenga mshikamano, Mheshimiwa Jaji hapa amesema mshikamano uliotukuka. Usije ukaenda wakakutishatisha na nini wakakulegeza ukaingia kwenye mishikamano ya hovyo.